Yasikitisha ya kwa baadhi ya watu walisahau manifesto ambayo kwamba walipigiwa kura nayo. Watu walipigiwa kura manifesto ya kwa lazima tutakuwa ni wenye kujali mlala hoi. Angalieni thamani ya chama cha ODM. Wacha kujali mlala hoi ambao kwamba aliyoko Kenya, aliyeweza kusimama na msimamo wa Afrika na dunia nzima dhidi ya vita baina ya watoto wadogo wachanga wa Palestina wakiuliwa, alikuwa ni Raila Amolo Odinga. Haya ni masala na maadili ya chama cha ODM. Sasa kule kwengine mulipopigia kura, angalieni nawaambia, kwa sababu tabia ya binadamu sisi ni kuwa na tabia ya kusahau, na kila siku tutakumbushana. Uwanja huu huu, pumzi hizi hizi, nyakati tofauti, ajenda ilikuwa ni ile ile moja. Nilikuja hapa hapa kumfanyia campaign Baba Raila Amolo Odinga na chama cha ODM na Azimio kwa jumla. Lakini ndugu zangu, siwalaumu. Kuna baadhi walikuja na wakazungumza na lugha nyingine na nyingine na nyingine, wengine wakaingia na lugha ya ukabila. Lakini sasa nawaambia tofauti ya kuwa na chama na uongozi ambao kwamba utakuwa na ajenda, tofauti ya kuwa na chama ambacho kwamba kitakuwa na manifesto. Na wallahi thumma wallahi, hata mimi bila kuzungumza, nyinyi ni mashahidi hapa. Yale yaliyozungumzwa yote yamekuwa. Nimewapatia mfano wa kwanza, Lamu hoye! Nimewapa mfano wa kwanza, kiongozi aliyezungumza na akasema manifesto ya ODM na Azimio, ikiwa mtoto wa Palestina ameweza kuuliwa ni kama damu ya Mkenya kuweza kumwagika, ni chama cha ODM na kiongozi alikuwa ni Raila Amolo Odinga. Angalieni hivi majuzi, jambo la kusikitisha, hivi majuzi hapa Kenya unapata wanawake wanauliwa. Watu wa Lamu mnayaona katika mtandao.